Kwenye Biblia kuna mambo mengi sana, lakini kuna machache unaweza ukayapata kwa muda yakakusaidia, hasa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nimekuwa na Biblia sasa ni miaka ya sio ya kutosha, lakini miaka nikiwa na miaka 18 na nusu ndipo Yesu Kristo aliokoa maisha yangu. Sasa unaweza ukahesabia tangu wakati huo wa miaka hiyo 18 na sasa nina miaka 60 na kidogo, unaweza ukaona kuna kipindi nimekuwa na Biblia. Kama nitakosa kuisoma kwa siku, basi labda nimebanwa sana, lakini Mungu ananipa neema angalau hata sitasoma mambo mengi, lakini kila siku napata muda wa kusoma Biblia kutoka kipindi hicho mpaka sasa. Na kitu ambacho nimejifunza sana huko kwenye Biblia ni maneno ya Yesu Kristo. Maneno ya Yesu Kristo kwenye Biblia ndiyo yamenifanya niendelee kusoma kila siku, kwa sababu hakuna neno ambalo Yesu alilisema hilo neno likaanguka chini. Hiyo ndio nimeshangaa sana. Kila ambalo Yesu amesema hilo neno linatimia. Na ndio maana Yesu akasema mimi ni njia, kweli na nini? Na uzima. Yeye ni njia ambayo ukienda hutapotea, utafika. Na sio tu njia, bali hiyo njia yenyewe ni kweli. Ndani ya Yesu Kristo kuna ukweli kabisa, hakuna uongo. Lakini sio ukweli tu, ndani ya Yesu Kristo kuna uzima. Uzima huu wa sasa na uzima wa baadaye. Mimi hapa mnaoniona, japo na miaka 60 na mimi ni yatima kwa maana ya baba na mama walishakufa, na mimi nilizaliwa peke yangu, sina baba, sina mama, sina mimi ni yatima eh? Jamani, na mimi si ni yatima? Mbona mnaogopa kusema hivyo eh? Lakini ule uyatima, lile neno yatima limekosa nguvu kwa sababu Yesu alisema sitawaacha nini yatima, nitakuja upesi. Kwa hiyo Yesu kwa sababu alikuja upesi kwenye maisha yangu, yani mimi sio yatima wala hilo jina silikubali. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Kristo, mimi niko katika faraja za Yesu Kristo. Ukishaelewa hayo, yatakusaidia kutembea katika maisha yako, yatakusaidia kufikisha ndoto zako. Unisikilize. Kukatokea taarifa, Mfalme Ahasuero ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli, alipoachana na mke wake wa kwanza anaitwa Vashti, akakaa kwa muda fulani bila mke, lakini baadaye akataka kuoa. Wakati anataka kuoa, ikatangazwa mbiu au ikapigwa mbiu, wasichana wote katika kila kabila waje, watapewa mwaka mmoja wa kujifunza. Ninyi hapa mnajifunza miaka 4, wao walipewa mwaka mmoja wa kujifunza jinsi gani watakavyofika mbele ya mfalme. Halafu mfalme akiona yule aliyefundishwa ameweza yale mafundisho, atachukua nafasi ya kuwa malikia katika ile nchi ya Ahasuero. Na Esther, kumbuka, alikuwa ni Myahudi kutoka kabila la Benjamin. Mjomba wake Mordekai akamwambia Esther, ambaye amefiwa na baba na nani? Na mama, akamwambia Esther, na wewe nenda kwenye huo mwaliko. Sasa ukipata muda usome mstari wa 10 sura ya pili, mstari wa 15 sura ya pili na mstari wa 20 sura ya pili. Si unaona ninayazungumza kutoka moyoni mwangu eh? Halo? Si unaona eh? Sura ya pili mstari wa ngapi nimesema? Wa 10, mstari wa 10 na ngapi? 15, alafu mstari wa ngapi? Wa 20. Utaona kwa nini Esther alifanikiwa na akaandikwa kwenye hichi kitabu cha Biblia. Mstari wa 10, Mordekai alimwambia Esther, utakapokwenda kwenye lile kundi la kujitayarisha kwa muda wa mwaka mzima, usije ukadhihirisha kabila lako.
Na Biblia inasema Esther akayashika hayo mafundisho ya mjomba wake Mordekai. Mstari wa 15 unasema wale waliokuwa wanawapa mazoezi, wanawapa kazi za wale mabinti kwenda kwa mfalme, huyu Esther akawa amefanya yale yaliyo ya muhimu tu aliyoagizwa na wale waliosimama kumsaidia. Esther akaibuka kuwa malkia katika nchi ya Babeli. Mstari wa 20, akiwa malkia mke wa mfalme, maandiko anasema hata hivyo Esther hakudhihirisha kabila lake kama vile alivyofundishwa na mjomba wake Mordekai tangu akiwa utoto, maana ndivyo alivyokuwa anafuata maelekezo. Mafanikio ya Esther ni vile alivyokuwa anafuata nini? Maelekezo. Aliambiwa usitaje kabila lako, hakutaja nini? Kabila lake. Yeye alielekeza yale aliyokuwa yanamfuata pale. Hatua ya pili, Esther hakubeba kila kitu kwenda kwa mfalme, alibeba yale ya muhimu. Mara nyingine mnasikia huko shuleni tunasema usije na simu, usichukue simu. Haina maana hatutaki uwe unafanya mawasiliano na wazazi na jamaa au ndugu wengine. Maana yake tunataka uelekeze ufahamu wako kwenye kile ambacho kimekuweka hapa. Si sawa jamani, eh? Si sawa? Ndio maana Esther akafanya nini? Akafanikiwa, kwa sababu alikuwa anafuata maelekezo yale aliyolelewa pamoja na mjomba wake Mordekai. Ukifuata maelekezo katika maisha yako yote, katika jambo lolote, maelekezo yoyote, hata ya kufuga, yaani ukiyafuata tu maelekezo yatakuleta. Hata maelekezo ya afya ukiyafuata tu, wewe utapambana na kipindupindu, utapambana na kuumwa na tumbo, kwa sababu ukienda utanawa mikono, ukitoka mahali pa kujisaidia utafanya nini? Utanawa mikono, mikono yako itakuwa safi kila wakati. Ukifuata tu maelekezo ya afya, sio rahisi kupata magonjwa. Kwa hiyo Esther akafanikiwa kwa sababu alifuata maelekezo. Jambo la pili lililomfanya Esther alifanikiwa, utakwenda kusoma katika sura ya 4 mstari wa 17. Ni kujitoa kiasi cha kufa. Yaani umekuja hapa, achana na mambo ya nyumbani tena. Weka akili zako hapa. Kama ni masuala ya kusoma usiku, muda mnaopata wa kusoma, kazi ambazo walimu wanakupatia, jitoe kiasi cha kufa. Hii ndio nafasi umeipata. Kuna nafasi nyingine baada ya hii ikipita, imeshapita. Mimi siwezi kurudi tena kusoma form 1, form 2, form 3, hayo form 5, 6, 4. Hizo zilishafanya nini? Zilishapita. Kwa usibebe kitu ambacho ni cha zaidi, akafanya hivi na baadaye akafaulu. Jambo la pili, Esther alijitoa kiasi cha kufa, yaani ya kukata tamaa, alikuwa tayari kwa lolote. Kuna watu wengine shuleni tu uji ukikosekana tu wanagoma. Shule nyingine nishawahi kukuta vijana wanagoma. Nikauliza mnagoma nini? Wanasema tulipewa uji asubuhi una chumvi. Nikamwambia mna heri nyinyi, kwanza mmepata uji. Kuna shule hawanywi uji. Sasa wale wafanyeje? Kuna shule hawanywi uji na hawagomi. Nyinyi mmepata uji hauna sukari mnagoma, hamuelewi mnachokifanya. Ukijitoa kiasi cha kufa, unaachana na vitu ambavyo vinataka kukatisha tamaa ili usifikie lile lengo lako ambalo umelikusudia. Mungu wetu apewe sifa. Jambo la mwisho, Esther alimpa Mungu nafasi. Alikuwa mtu wa subira. Wanasema subira yavuta. Mwandishi wa wimbo ulio bora anasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake, yaache mpaka yatakapoona vema yenyewe. Ana maana gani? Ana maana ukifanya masuala haraka haraka utafanya nini? Utakwama. Wanasemaje Waswahili? Haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi, uwe na subira. Usione kama hapa umechelewa. Hapa wewe umependwa. Yesu anakupenda, walimu wanakupenda, wachungaji wanakupenda, watu kutoka Marekani wanakupenda, Rais wa Tanzania anakupenda. Wakati Esther alipokuwa amefunga siku tatu, Kisa kilikuwa kuna mtu mmoja anataka kusababisha Wayahudi wauawe, na ilikuwa huwezi ukaenda kwa mfalme wa Wayahudi na watu wa Uajemi, Wamedi na Waajemi walikuwa na sheria zao. Huyu mfalme ana mke, mke ni malikia, lakini kulikuwa kuna wakati anakuja kwa mwaliko fulani, yaani bila appointment huwezi ukaenda, pamoja na kwamba ni mume wake. Siku ukienda kama hujaalikwa, kinachofuata ni kuuawa. Esther akasema kama ni kufa na nifanye nini? Na nife. Alipokwenda kwa mfalme Ahasuero, huku akijua atakufa, Esther alipofika kwa mfalme, mfalme akainua nini? Fimbo. Akamwambia hivi, omba lolote utakalo. Ni nini haja ya moyo wako? Omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme nitafanya nini? Mimi nadhania Esther saa ile ile angetoa ile siri ya moyoni mwake. Kuna mtu mmoja aliwahi kupewa nafasi hiyo, sijui kama ni hadithi au ni nini, aliwahi kupewa nafasi. Alikuwa na njaa sana sana, akapewa nafasi hiyo. Alikuwa yeye na mke wake wana njaa kweli, wakapewa nafasi wakiwa nyumbani kwao. Malaika akatokea akamwambia, jamani, mna njaa eh? Sasa ombeni lolote mtakalo, mume na nani na mke. Mume akasema, umekaa na njaa, lete sahani ya ubwabwa. Ubwabwa ukatokea. Ubwabwa ulipotokea, mke wake akakasirika sana. Akasema, wewe mume wangu, afadhali ungekuwa na kichwa kama punda. Kwa hiyo pakawa pana sahani ya ubwabwa na mwanamume mwenye kichwa cha nini? Cha punda. Sasa unajua wanawake wana neema, wana huruma sana. Yule mama akaona sasa ubwabwa uko hapa, mwenzangu amekosea, lakini tena mwanaume wangu ana kichwa cha nini? Cha punda. Imebakia nafasi ngapi? Moja. Akasema basi afadhali mume wangu urudi kama kawaida, tujichapie ubwabwa wetu, tuendelee na shida zetu. Mume akarudi akawa kawaida, wakachapa ubwabwa, maisha yakaendelea vile vile. Mguse mwenzako, mwambie uwe na subira, mwambie usiwe na haraka, mwambie wenye haraka haraka, mwambie kila kitu kina wakati wake. Mwambie mimi sasa hivi ni mwanafunzi, sijawa baba. Mambo ya baba yana wakati wake. Mwambie mimi sijawa mama, mambo ya mama yana wakati wake. Mwambie we kijana utaisoma namba. Mwambie we msichana utaisoma namba. Haleluya, haleluya. Wazungu wanaifadhili, unasoma ile shule tu, hey, utaona mambo mengi. Waambie niacheni, nina lengo langu. Ni unawaambia mimi sio yule mnayonifikiria, mimi ni namba nyingine. Hapa kuna mainjinia hapa, hapa kuna madaktari wako hapa, hapa kuna mawaziri na maraisi hapa. Mguse jirani yako mwambie usiwe na haraka na mimi nina mipango yangu.